Wilaya ya Kaskazini B. Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM Balozi Seif Ali Idd amewatanabahisha wanachama wa chama hicho wenye tabia ya kuendeleza tamaa ya ubinafsi wanapaswa kuelewa kwamba hulka hizo zinaweza kukiingiza chama chao kilichopewa mamlaka ya kuongoza nchi. Amesema kazi iliyopo mbele ya wanachama hao ya CCM kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanajipanga kuimarisha jumuiya zao ili chama cha CCM chenye kupewa nguvu zaidi kuendeleza kuongoza dola hata baada ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020. Tupate taarifa zaidi.
Na maneno ya uongo.
Balozi Seif Ali Idd ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na mwakilishi wa jimbo la Mahonda alitoa nasaha hizo wakati akikabidhi gari ya usafiri kwa kamati ya siasa ya jimbo hilo itakayosaidia utekelezaji wa majukumu yao, hafla iliyofanyika hapo tawi la CCM Kitope B. Hafla hiyo fupi ilifanyika akiwa katika ziara maalum ya kushukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa matawi na shehia zilizomo ndani ya jimbo hilo la Mahonda baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa marejeo wa tarehe 20 Machi mwaka huu. Balozi Seif amesema kitendo cha baadhi ya wanachama wa CCM kwenda kinyume na maadili na kanuni za chama chao kama walivyoahidi wakati wa kujiunga na wanachama kinaweza kusababisha hali tete ya amani ya nchi ambayo CCM ndiyo pekee inayoweza kuisimamia vyema.
Tusikubali kuyumbishwa na maneno ya uongo, maneno ya kupotosha, alafu sisi tukakubali kuyumbishwa. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tuache tamaa, maana kuna wenzetu wengine kazi ya kudanganya watu wakawapa watu tamaa. Tusikubali kuyumbishwa kwa tamaa vitu vidogo vidogo. Mimi nipo, bunge yupo, yale mambo ambayo mnataka tukufanyieni tuambieni, wasije watu nje huko akwambia sisi tutakufanyia hiki, mkakubali. Tutakufanyia.
Mjumbe huyo wa kamati kuu ya CCM Taifa na mwakilishi wa jimbo la Mahonda aliagiza kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya jimbo hilo iipangie majukumu gari hiyo ili iweze kutoa huduma ya usafiri katika mpangilio utakaokubalika na wanachama wenyewe. Balozi Seif alionya kwamba hatopendelea kusikia kwamba gari hiyo inaanza kuleta ugomvi baina ya viongozi na wanachama hao ndani ya jimbo hilo katika kipindi kifupi kijacho. Katika ziara hiyo ya shukrani iliyohusisha matawi ya Chama cha Mapinduzi ya Kitope B na Mahonda, mapema Balozi Seif pia alipata fursa ya kuzindua rasmi maskani ya CCM ya Magumashi iliyopo Kitope B na kutoa kadi kwa wanachama wapya wa CCM wa maskani hiyo iliyojengwa katika hadhi inayokubalika na kulingana na chama chenyewe. Akisoma risala, mwenyekiti wa maskani ya Magumashi Mzee Hamisi Ndeme Juma amesema juhudi za Balozi Seif zinazopaswa kushukuriwa ndizo zilizopelekea vijana wa eneo hilo kupata hifadhi ya maskani ambapo awali walikuwa wakifanya shughuli zao katika vijiwe. Ndugu Ndende kwa niaba ya wanachama wenzake wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutekeleza majukumu yao mara tu baada ya kuchaguliwa kuziongoza serikali ya Muungano na ile ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwenyekiti huyo wa maskani ya CCM Magumashi amesema kazi inayotekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli inakubalika na Watanzania wanaoheshimu uadilifu.
Tunaona kwamba ukimya umetawala sana. Tunaamini kabisa kuwa na hapa Zanzibar majibu yapo. Tunaomba tuwasikie na nyie.
Alieleza kwamba Zanzibar kama nchi na kisiwa, wapo baadhi ya watendaji hasa katika taasisi za umma wenye kuendeleza tabia ya udokozi wanaopaswa kuchukuliwa hatua za kisheria mara moja ili kwenda sambamba na kasi ya upande wa Tanzania bara. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.